Majina naitwa Kilian Isidori Warwa, captain wa timu ya Mwagiligili. Tunashukuru kwa mashindano haya, kusema ukweli anatupa ushindani. Tunamshukuru sana, tunazidi tu aendelee kuleta mashindano kama haya, na imani anatupa mazoezi na anatupa nguvu ya kuendelea kupambana. Shida hakuna shida yoyote, tuseme tu wapinzani wetu na wao walijipanga, kwa sababu Nyundo ni timu kubwa na tumekuja kwa tahadhari. Tulipata goli lakini na wao wakachomoa. Ni hali ya ushindani.
Kwa majina naitwa Ramadhani Vita kutokea timu ya Nyundo FC pale Mahando. Kwanza napenda kushukuru dakika 90 tumecheza vizuri, tumeisha vizuri, nashukuru. Pia tunamshukuru mdhamini wa mashindano haya Makambe Lameki kwa kutuletea mashindano. Kiufupi analeta hamasa kwa sisi vijana ambao tuna vipaji vya kuendelea kule ambao tunahitaji kufika. Tunamshukuru sana. Inabidi iwe endelevu, ili mradi vijana waendelee kupambana, huenda ikahamasisha kwa huku vijijini kuibua vipaji vya vijana ambao vinataka kupotea. Kikubwa kocha wetu tunamshukuru kocha, alituambia tupambane sana. Kweli benchi la ufundi watuhimiza, hata huko vijijini walituambia wazee tukapambane, tukatetee timu yetu kama kawaida. Kwa hiyo kiufupi siri ya mafanikio haya ni juhudi.
Jina langu naitwa Shija Machemba kutoka Mwagiligili. Mchezo tulicheza mzuri, Mwenyezi Mungu, hali ya mchezo tunapambana, lakini tunapoteza mechi, haina shida.
Mimi ni kocha wa Nyundo, naitwa Masumbuko Daudi. Mpira ina matokeo matatu, kuna draw, kuna kufunga na kufunga. Siri hapo kuelekeza wachezaji namna ya utekelezaji wa kocha, kuanzia mabeki, yaani ukifanya kosa mwenzio anakuadhibu kama tulivyofungwa goli la kwanza kwa makosa ya beki tatu, alifanya kosa tukaadhibiwa. Pia nikawaambia wachezaji wangu waendelee kujituma kama inavyotakiwa maelekezo yangu, wamenielewa, tukafunga. Nikamwambia tuendelee kujituma, basi matokeo yamekuwa upande wetu. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru mdhamini wa ligi hii anaitwa Makamba Lameki. Sisi ametukaribisha ni mkoa wa Mwanza, tunamshukuru sana kwa kutukumbuka na sisi. Yaani tunamshukuru sana. Maandalizi turudi nyumbani tukaendelea kujipanga kama tunavyojua namna ya mechi. Mechi kama kila siku ni kubadilika. Hata mechi tulivyokosea makosa tukayasahishe, basi mechi tunaokuja matokeo yatakuwa mazuri.
Mimi kwa majina naitwa Gabaruda Kidawadini Kidaweda, na napenda mpira na ni mchezaji lakini pia ni mshabiki wa mpira. Kwa kweli, kwanza jambo la kwanza imeamsha hamasa kwenye jamii kupenda michezo. Tunaona jamii ilivyokusanyika kwa ukubwa wake, na kwa sababu michezo sasa hivi ni ajira, hivyo watoto wa vijana wetu wengi watapata nafasi, wengine wakaonekana huko nje, naweza kusajiliwa kwenye hizi timu za daraja la tatu na kuendelea, na mwisho wa siku anaweza kuonekana kuwa ni mchezaji mkubwa sana. Kwa kweli huyu bwana amekuwa ni chachu kwa vijana. Kwanza mechi ya leo amechangamka sana, na ni vijana wadogo wadogo ambao wanastahili kuonekana. Kwa hiyo anafanyika kuwa ni chanzo cha vijana kupata ajira. Kwa hiyo namshukuru sana kwa namna ambavyo amewekeza, na bado tunaendelea kuomba nafasi hizi ziendelee kuwepo. Kama bado na nafasi basi tunaendelea, ikiisha mechi hizi ligi nyingine.
Mimi kwa majina naitwa Ntembo Joseph, kamanda mkuu Sungusungu kijiji cha Songambele hiki, lakini pia ni kamanda Sungusungu kata hii ya Sarawe. Mimi mashindano haya nayazungumza, kwanza kabisa ninamshukuru aliyeyaleta haya mashindano haya. Tunashukuru sana na mechi zinaendeshwa vizuri mno. Mimi kama kamanda pamoja na jeshi la Sungusungu pamoja na mkuu wa kituo SS wana Kapongo, ulinzi uko salama vizuri sana.
Kwa jina naitwa Emmanuel Enoch Kijida, ni msimamizi wa ligi hii inayojulikana kwa jina ya Christmas Cup ambayo inadhaminiwa na Makamba Lameck Musa. Kwa leo kulikuwa na mechi namba 7 ambayo ilikuwa inakutana timu ya Mwagiligili ambayo ilikuwa ikichuana na timu ya Nyundo FC ambayo inajulikana kwa jina la Mahando. Mshindi ameibuka ni timu ya Mahando. Mshindi wa leo atakutana na mshindi atakayecheza mechi ya kesho ambayo itakuwa ni baina ya Modern FC ambao atachuana na timu ya Mwasenge. Na baada ya hapo tutaanza raundi ya inayofuata kwa maana ya robo finali ambayo itaanza siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi itakutana timu ya Kano Ambao watacheza na vijana wa Combine FC kwa maana ya vijana wa sekondari. Baada ya hapo, siku ya Jumapili pia tutakuwa na mechi ambayo mechi ya Jumapili itakuwa kati ya BFC na Mahakama FC. Siku ya Jumatatu tutasimama kidogo kwa upande wa ligi yetu, tutapisha tukio la kitaifa la uhuru ambao kimkoa litafanyikia hapa katika viwanja ambavyo tunavitumia ambao ni miaka 63 ya uhuru. Kama wilaya na mkoa wameomba kwamba tuwapishe, lakini kutakuwa na burudani za kutosha siku hiyo ambao tutaungana pamoja nao, ambao kutakuwa na mechi pia ya vijana wa Salawe Star watakutana na vijana wa Solo FC. Nje na mpira wa miguu pia tutakuwa na kwaya, tutakuwa na ngoma, tutakuwa na mchezo wa kukimbiza kuku, tutakuwa na kuvutana na kamba, kutakuwa na michezo Salawe Sekondari wasichana watakutana na Salawe, I mean Mangu Sekondari wasichana. Kwa karibuni sana kwa siku hiyo, na ratiba nyingine ya robo finali tutaendelea kuitoa kadri siku zinavyoenda.